Sasa Harmonize amebadilisha muonekano wake kichwani, jambo ambalo mpaka sasa limezua gumzo kubwa sana mtandaoni, watu wakitoa comment, wengi wao wakisema kwamba jamaa anahangaika na anamuiga sana msanii Asake. And of course, ukifuatilia kwa undani kabisa utakuja kugundua kuwa kuna namna fulani ya mfanano wa muonekano wa Harmonize na nguli wa muziki kutokea nchini Nigeria, namzungumzia Asake. Sasa Harmonize kabla ya muonekano huu alikuwa na muonekano fulani hivi, alikuwa na low cut yake, lakini pia alitia bleach, so ilikuwa inamfanya aonekane simple and smart. Kinachokuja kumfanya jamaa ahusishwe au afananishwe na msanii Asake kutoka nchini Nigeria, sababu ni hii hapa. Harmonize before alikuwaga hajawahi kusuka wala kuwa na manywele fulani mengi and stuff like that. Hapa nazungumzia safari yake yote akiwa WCB na baada ya kuhamia kwenye lebo yake mwenyewe ya Konde Gang, hatukuwahi kumuona Harmonize akiwa na rasta au akiwa na nywele nyingi kichwani. Lakini kipindi fulani hivi Asake alipokuja on trend kwa kasi, tukaona wasanii wengi pia wakawa wanavutiwa na muonekano wake, akiwemo Diamond Platnumz, ambapo tulimuona Diamond Platnumz amesuka rasta, lakini pia ameweka meno fulani hivi ya dhahabu na swaga zake nyingi ilikuwa kama vile Asake anavyoonyesha meno and stuff like that. Sasa baadaye tukaja kumuona pia Harmonize kwa mara yake ya kwanza akiwa amesuka rasta na design kama anaenda na style fulani hivi za mwanetu Asake. So hii ikawa imepelekea moja kwa moja wadau kuona kwamba kumbe mshikaji wetu ana copy style za mwanetu bwana. Right. By the way, Harmonize ana kibao chake kizuri sana ambacho kinafanya vizuri sasa hivi. Kibao kinaitwa Friendzone, one of my favorite, akiwa amemshirikisha Ibrah. So unaweza ukaingia YouTube yake na ukawa unazisikiliza ngoma hizo, lakini pia unaweza ukawa unaendelea kustream kupitia platform mbalimbali ikiwemo Spotify na Audiomack pamoja na Boomplay. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in Town, Duncan 99. Shout out kwa wewe ambaye umesubscribe, lakini pia shout out kwa wewe ambaye una like kila video ambayo tunaiupload kupitia YouTube channel yetu. Bro, big shout out, bye bye.